Jambo mtazamaji wa Uzuri TV, tunakukaribisha ikiwa ni episode nyingine nzuri kabisa ya kuweza kudiscuss ama kuweza kuzungumzia spoti, na tuko live katika Facebook ya Nicholas Biwot na TikTok ya Josh Productions. Kwa hivyo nakukaribisha rasmi, naitwa Nicholas Biwot ama ukipenda Nick B ama ukipenda Coaches. Na leo tuko na mambo mengi ambayo tumekuandalia ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa, ikiwemo Kenya, tutakuwa tunazungumzia Kenya tutakuwa tunacheza na Zimbabwe. Pia siku ya Ijumaa tutakuwa tunaangazia results za EPL ambazo zilichezwa weekend iliyopita. Pia tutakuwa tunaangazia masaibu ya Manchester City, tutakuwa tunaangazia fomu nzuri ya Chelsea, wamekuwa na msururu mzuri wa matokeo. Pia tutakuwa tunaangalia international break, maana timu zinaenda international break, kwa hivyo weekend ambayo tunaingia tutakuwa na EPL. Pia tutakuwa tunaangazia wachezaji wa timu ya Uingereza, wengi wameweza kujiondoa kwenye mechi ambazo zinakuja za international. Tutakuwa tunaangalia ni kwa nini wanaweza kujiondoa. Pia tutakuwa tunamwangalia Ruben Amorim, kocha mpya wa Manchester United ambaye amejiunga na wao rasmi siku ya Jumatatu, samahani. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia ni mambo yapi labda anafaa kubadilisha pale katika timu ya Manchester United. Vile vile tutakuwa tunaangazia Van Nistelrooy kuweza kuondoka katika timu ya Manchester United. Ukikumbuka vyema ni kwamba Van Nistelrooy alikuwa amemshikilia baada ya Ten Hag kuweza kutimuliwa wiki iliyopita. Van Nistelrooy aliweza kushikilia usukani na akaweza kuendesha katika mechi tatu nne hasa nne ya mechi nne bila kupoteza hata moja, na baada ya Ruben Amorim kuja aliweza kuondoka rasmi. Tutakuwa tunaangalia je, ni vyema aliweza yeye kuondoka ama kuna makosa yaliweza kufanyika pale. Na mwisho mwisho pia tutakuwa tunaangalia wachezaji ambao wameweza kujiondoa katika timu za Uingereza na labda timu zingine katika international break. Naam, kuzungumzia mambo haya siko peke yangu, niko na wenzangu hapa na wataweza kujitambulisha wenyewe. Ndugu yangu, tuende kazi.
Asante sana kwa kunialika.
Naam.
Jina ni Joshua Mwangangi.
Aha.
Wengine wanajua kama yule kasisi wa soka ambaye hachukui sadaka, lakini ukimpea hataweza kukataa.
Aha. Naam, ndugu yangu.
Majina ni Jenerali Ustadh Makofia Mikaeli Daniel Michael.
Naam.
Kocha kule pande za Kajiado, mwanahabari katika kitengo cha spoti na pia anafanya kazi na wana NK Events Company.
Aha. Naam. Naam. Aha. Naam, naam.
Yeah.
Basi mtazamaji wa Facebook Live wa Uzuri TV na wa TikTok Live ya Josh Production na Facebook ya Nicholas Biwot. Ukitaka kama uko na comment ama kuna jambo ambalo unataka kuzungumzia katika yale ambayo tumeyataja hapa hivi, we tuweka comment pale na show ikiendelea tutakuwa tunapitia hizo comment zako. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, naomba tuweze kuangazia mechi ya Kenya versus Zimbabwe. Mechi itachezwa siku ya Ijumaa.
Ndio.
Na ni qualification ama ni za kunini? Za qualification za AFCON.
Ndio.
Na ikumbuke kwamba Kenya kumekuwa na tatizo sana za matokeo, maana juzi tumekuwa na mechi za CHAN na Kenya tukaweza kupoteza dhidi ya South Sudan. Na mechi ya pili tukaenda sare. Na sijui kama mnahisi kwamba Kenya tuko tayari katika mechi hizi za AFCON na CHAN kweli? Bwana Joshua.
Kenya. Kenya naona mimi hatuko tayari.
Naam.
Sababu tukiangalia matokeo ya Kenya amekuwa matokeo duni kabisa.
Aha.
Kenya wanashinda kubadilisha coach, wanafanya nini, but hakuna matokeo hayaonekani kwa sababu ile mechi tulingoa na South Sudan, hiyo mechi ilikuwa tushinde.
Naam.
Na tena hatukupigwa, tulipigwa bao 3-0.
Naam.
Kwa hivyo Kenya, kwa sasa hatuko ready kwa sababu tukiangalia timu tukutana na zao pale.
Naam. Naam.
Hata wenzetu hapa Tanzania wanaweza kutupiga sasa, wanacheza mpira bora kutuliko. Kwa hiyo mimi kulingana na mimi Kenya hatuko tayari.
Naam. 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 Kumekuwa na tetezi kwamba Bwana Daniel, kumekuwa na tetezi kwamba kocha ambaye ni Engin Firat hajaweza kulipwa kwa miezi kadhaa.
Ndio.
Huenda unafikiria hiyo ndio inachangia matokeo duni ya timu ya taifa ya Harambee Stars?
Ndio, kwa maana yule kocha pia ni kazi anafanya.
Naam.
Na endapo kama basi umlipi pesa zake, hana budi ila basi hadi yeye ni kulegea kidogo katika kazi.
Aha. Naam.
Unajua wakati ambapo kila wakati ambapo unapoahirisha, wakati unaahirisha ile mshahara wake kila wakati, pia yeye anajihisi kwa maana pia anahitaji ile pesa, si eti hahitaji.
Naam. Mhm.
Ni kazi pia ambayo anaifanya. Na kila wakati ambapo unashinda ukimwambia tutakupa, mwezi unaisha, mwezi
Aha. Naam. Naam.
Mwingine hicho.
mwingine unapita.
Naam.
Unajua pia wachezaji pia wanaona anafanya kazi.
Aha.
Na wakikosa kulipwa, kocha pia hana budi ila ni hadi yeye kulegea.
Naam.
Na akilegea wachezaji wanalegea tu.
Aha. Naam. Na pia kumekuwa na tetezi kwamba maana ukiangalia katika mechi ambazo tumecheza za kufuzu katika CHAN na AFCON, utapata kwamba mechi za nyumbani hatujakuwa tukichezea hapa nchini.
Ndio.
Tumekuwa tukichezea Uganda.
Ndio.
Na hilo je, unafikiria kwamba labda serikali inachangia pia timu ya taifa kulegea? Maana unapata hatuna pia uwanja ambazo FIFA imeweza kuinini ama kuicertify iseme kwamba uwanja huu uko sawa unaweza chezewa. Bwana Joshua.
Hiyo ni kweli, serikali imeweza kulegea.
Naam.
Kwa hivyo tukiangalia hata mechi za nyumbani hatuchezei hapo. Kwa hivyo inamaanisha inaleta taswira gani?
Aha.
Inaleta hii taswira kuwa mashabiki hawatakuwa wengi kwa uwanja wa support team yao.
Aha. Naam.
Kwa hiyo wale mashabiki wako na zile hela za kuenda Uganda kuangalia ama nchi zingine kuangalia mpira ni wachache sana.
Aha.
Kwa hivyo hizo mechi zingekuwa mahali kama Kasarani ama ile wanajenga wanaita Talanta Institute.
Naam.
Hiyo like mashabiki unajua wanasema like mashabiki wanakuanga the 11 the 12 player. Kwa hivyo serikali imechangia sana.
Yeah, true. Naam.
Mashabiki hawakuji kwa uwanja, kwa hivyo matokeo yanakuwa duni.
Naam. Na pia kuna swala la ukabila ambalo limekuwa likizungumziwa sana, maana utapata kwamba kabla hatujaweza kwenda kuchezea nje, wakati tulipokuwa tukichezea hapa nchini, ungepata timu ya taifa ikicheza, mashabiki hawakuwa wakijaa kama miaka ya kitambo. Hivi unafikiria ukabila ni jambo moja ambalo linafaa kuangaziwa sana ili kuweza ama kuimprove mechi za nini? Mashabiki kuweza kuingia kujaza uwanja, Bwana Daniel?
Ndio. Unajua wakati ambapo kwenye kikosi kuna ule usawa kwa ukabila wote.
Naam. Aha. Aha.
Usikute kwamba kwenye kikosi moja kuna upande fulani wa kabila umeweza kuegemewa sana.
Naam.
So katika kikosi cha Kenya wameegemea sana Western, haswa Wajaluo.
Mhm. Naam. Naam.
Na pia katika kikosi cha Gor Mahia, wengi wa Gor Mahia wale ambao wanachukuliwa ndio watachezea bado Harambee Stars.
Aha. Naam.
Unajua wakati ambapo hakuna usawa katika ukabila, utakuta hizo mechi mashabiki wengi ni hiyo pande peke yake.
Mhm. Aha.
Western pekee ndio utakuta ndio mashabiki wengi. Ndio maana unapata kwamba mechi za hizi za Kenya wakicheza haina ushabiki mkubwa.
Naam. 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 Naam.
Lakini wakati ambapo unaangalia mechi za shule za upili zikichezwa kuna ubabe mkubwa na mashabiki ni wengi.
Naam.
Na pia ukiangalia ile mechi ya wale vijana wadogo akina Adrian Kibet, mechi hiyo ilikuwa inajaa mashabiki wanajaa pomoni.
Aha. Naam, naam, naam. Bila shaka.
Lakini sasa ukiangalia mpira ambao unachezwa sasa na Harambee Stars, mashabiki hawako.
Aha.
Kwa maana ukabila upo.
Naam.
Ya vijana wameweza kutengeneza angalau unaona kuna usawa uko mahali.
Kuna usawa. Naam, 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 naam. Aha, basi mtazamaji unaweza tupatia maoni yako. Unafikiria ni nini hasa kinasababisha timu ya Harambee Stars kuwa na matokeo duni? Maana ukiangazia tofauti sana na timu ya under 20 ama vijana wale wasiozidi umri wa miaka 20, unapata matokeo yao ni mazuri sana. Lakini ukiangalia the senior team unapata wanasuasua sana. Unaweza tuambia pale kwenye comment section, tutakuwa tunazisoma baadaye pale Facebook, kwenye channel ya Nicholas Biwot na TikTok kwenye channel ya Josh Productions. Tutakuwa tunapitia comment zako baadaye. Na moja kwa moja wenzangu, naomba tuweze kuangazia kuvuka Ulaya, tuweze kuangazia EPL weekend results. Sijui kama Bwana Joshua uko tayari na matokeo ili tuweze kujulisha mtazamaji ni yepi yaliweza kutokea.
Ile
Naam.
Asante sana.
Naam.
Hapa naona niko na matokeo ya EPL Saturday.
Aha. Aha.
Mechi zilikuwa mingi.
Naam.
Mechi ya kwanza ilikuwa kati ya Brentford na Bournemouth, ambao Brentford waliweza kuwapiga mabao 3 Bournemouth kwa 2.
Naam. Naam. Aha.
Crystal Palace walikuwa wanapiga na Fulham.
Naam.
Fulham wakapigwa bao 2 kwa mbaufe.
Naam.
West Ham ikatoka sare ya
Fulham walipigwa ama
Fulham walishinda.
walishinda, walipiga Crystal Palace.
Aha.
West Ham na Everton ilikuwa sare ya tasa kama 0-0.
Naam. Naam.
Wolves na Southampton, Wolves waliweza kuwapiga Southampton 2-0.
Aha.
Brighton na Manchester City, vijana wa Guardiola waliweza kulambisha sakafu mabao 2-1.
Naam. Naam.
Na hiyo mechi ilikuwa kubwa hiyo siku ya Saturday, ilikuwa Liverpool na Aston Villa, ambao Liverpool waliweza kuwapiga bwana Aston Villa mabao 2 kwa 1.
Aha. Naam.
Kuna mechi ingine
Ndio, mechi ipo ya Jumapili.
Mechi za Jumapili, naam.
Jumapili, mechi kubwa hiyo siku ilikuwa kati ya vijana wa Manchester United
Ndio.
Mhm.
ambao kwa sasa hawana mkufunzi wakicheza na Leicester, ambao Manchester United waliweza kuwapiga mabao 3-0 Leicester.
Aha.
Nottingham Forest wakaweza kupigwa na Newcastle bao 1-3. Tottenham wakaweza kupigwa vibaya sana vijana wa Ipswich bao 1-2. Mechi kubwa ilikuwa kati ya mwana Arsenali na Chelsea, ambao hiyo mechi iliweza kutoka sare ya bao 1-1.
Naam, asante sana Joshua kwa kutupa matokeo hayo.
Karibu sana.
Naomba tuweze kuangazia mechi kati masaibu ya Manchester City.
Kweli.
Maana Manchester City wamekuwa wakipoteza mechi baada ya nyingine. Hivi unafikiria tatizo la Manchester City ni lipi, bwana Joshua, kasisi wa soka?
Manchester City kuna shida, kuna zile injuries mingi na pia kuna hii dhana hiyo kocha Manchester City, kama baada ya kupigwa hiyo mechi, kama uliangalia vizuri, aliweza kusema Manchester City wamekuwa wakishinda mataji kwa miaka 6. Kwa hivyo akasema ni wakati mwingine timu zingine ziweze kuchukua hizo taji. Kwa hivyo ni kama alikaa aliongea negative, kumaanisha kusema like hawako ni kama hawatachukua ligi. Kwa hivyo mimi naona Manchester City majeraha aliweza kuwapoza, lakini saa venye kocha anaongea, kuna kitu inaendelea katika timu ya Manchester. Kocha anafaa kuwa anapea watu wachezaji wake morale. Kwa hivyo Manchester City.
Kwa hivyo unasema ni majeraha yameweza kuwabamiza sawa sawa. Bwana Daniel, unafikiri masaibu ya Manchester City yanachangiwa na nini?
Masaibu ya Manchester City yanakumbwa, hatuwezi sema kwamba ni majeraha, lakini kwamba ni ile pale katikati midfield ndipo ambapo kuna tatizo.
Naam, safu ya kati.
Ndio maana kwa maana pale ndipo ambapo ukiangalia kulikuwa kunafunikwa na wale ambao walikuwa wanafunika pale safu ya kati ndio ambao kuna jeraha. Lakini tuliweza kuona kwamba Kevin De Bruyne aliweza kurejea kwa ile mechi ya Brighton. Sasa imebakia Rodri, lakini Rodri nikaona kuwa aliweza kusema kwamba anatarajia kwamba ataweza kurudi haraka kwa maana anaendelea vizuri. Na ndio maana sasa hii ndipo Guardiola anatafuta nani ambaye atajaza lile shimo pale kwa Rodri. Kwa maana Rodri ndiye ambaye alikuwa anakaba pale sana. Na sasa hii kwamba ni majeraha, tukatae ni jeraha, lakini jeraha ni tuseme kwamba wengi sasa hivi wameanza kurejea. Sasa ni Rodri ambaye ndio amebaki sana haswa sana sana. Hata kama tuliweza kuona wengine pia na majeraha, lakini kwa sasa itabidi kwamba kuna ule mchezo ambao Manchester City walikuwa wamezoea kucheza. Ndio maana unaona sasa hii umeweza kusomwa sana. Ndio maana wanaanza kupoteza mechi na kusuasua kidogo muda baada ya muda.
Naam. Katika suala hilo la Manchester City, kumekuwa na tetesi kwamba Pep Guardiola amekuwa akimulika sana ule mchezaji wa Real Sociedad ambaye ni Zubimendi. Hivi unafikiria Zubimendi ana zile qualities kama za Rodri? Ataweza kufunga ile kuziba zile shimo la Rodri ameweza kuacha pale Manchester City? Joshua.
Tuseme mimi nimekuwa nikiangalia mchezo wake, ni mchezaji ambao kwa sasa hivi katika kwa ile ubora wake kama ile unasema like kwa ile tip yake. So Manchester City huyu kocha ukiona amespot mtu, huyu mtu akikuja Manchester City anakuja kufanya mambo. Kwa hivyo hiyo ataweza kwa mimi naona atashikilia tu, lakini wakati Rodri atarudi.
Naam. Unakubaliana na bwana Joshua Daniel?
Ndio, aliweza kusema kwamba hataweza kucheza kwa maana hayuko katika hali yake ile bora yenye aliweza kuwa akiwa PSG ama akiwa France. Hayuko alisema atarudi kuchezea Ufaransa wakati ambapo atarudi katika hali yake ile bora. Na pia kuna ugomvi baina ya wachezaji na kochari. Waliweza kusema kwamba wachezaji walisema kwamba huyu kochari anamfavor sana Kylian Mbappe. Na pia wao wanataka huyo kocha aende. Wanataka hata kama Mbappe ndio nahodha, tuliweza kuona, lakini kuna mechi zingine ambapo hakuweza kupewa ile kuwa nahodha. Kwa hivyo wachezaji wakasema wanataka kochari ambaye hawatabembeleza timu tu moja ati sasa wewe ndio unaonekana wewe ndio ati kama bila wewe hatuwezi. Sasa hivyo ndio wachezaji wanataka kila mtu aonekane kwamba anaweza.
Na pia Biwot, waje niongezee kitu. Kwa hivyo sasa Mbappe ameweza kufanya vizuri kuondolewa kadhaa kuitwa kwa hiyo timu. Kwa hivyo inampea ile nidhamu, iseme kumbe kuna watu wengine wanaanza kucheza kama siko. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kumpea ile ni discipline.
Yani kumhumble.
Kumhumble.
Kama yeye ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Naam. Na tukiangalia wachezaji wengine ambao wameweza kujiondoa katika timu zao za taifa, katika Uingereza tunaye Alexander Arnold ambaye ni wa Liverpool, naye Cole Palmer ambaye ni wa Chelsea.
Tunaye Colwill ambaye bado ni wa Chelsea, defender yule.
Ndio.
Tunaye Bukayo Saka wa timu ya Arsenal. Tunaye Phil Foden, huyo ni mchezaji wa Manchester City na pia pamoja na Jack Grealish. Tunaye Declan Rice wa timu ya Arsenal na goalkeeper Aaron Ramsdale wa timu ya Southampton, ambao wameweza kuweza kuwa replace wale wachezaji ambao wameweza kuondolewa, wameweza kujiondoa katika timu ya Uingereza. Tunaye Morgan Rogers wa timu ya Aston Villa. Tunaye Jarrod Bowen wa timu ya West Ham. Tunaye Branthwaite wa timu ya Everton, defender mzuri sana yule. Tunaye Livramento, defender wa timu ya Newcastle, defender mzuri sana kijana ambaye anaibuka vizuri, na pia tunaye James Trafford, huyu ni goalkeeper wa Burnley.
Newcastle.
Hawa ndio ambao wameweza
Kujiondoa.
kuweza kujiunga ama kuweza kureplace wale
Wameweza kuondoka.
Au
wachezaji. Naam, naomba tuweze kuangazia siku ya Jumatatu Ruben Amorim ambaye aliteuliwa kama kocha mpya wa Manchester United aliweza kuwasili pale Uingereza na akaweza kukaribishwa pale na akaweza kuitembelea ile facility ya mazoezi ya Manchester United ambayo ni Carrington.
Ndio. Ndio.
Na hivi unafikiria kuna mabadiliko yote ambayo Ruben ataweza kuja nayo kuleta pale Manchester United, Bwana Joshua?
Hiyo ni hata mimi nakubaliana ataweza kuleta mabadiliko sababu tuliona time aliweza kufika alisema yeye anataka wale watu wake, yeye hataki ati wale assistant coach wengine.
Aha.
Kwa hivyo huu coach ni yule coach mimi nasema ni mkali sana, huu ni Simba.
Yeah.
Kwa hivyo Manchester yule Erik ten Hag alikuwa anabembeleza wachezaji. Kwa hivyo mimi utakuwa witness, will be a witness with me.
Naam, naam. Aha, aha, aha.
Mtu kuna mchezaji atakuwa anakosa nafasi za wazi kipindi ya kwanza, kipindi ya pili naweka kando.
Naam.
Kwa hivyo huyu kocha amesema yeye amekuja kuwin.
Aha.
Kwa hivyo yeye anataka wale watu amesema intensity.
Naam.
Kwa hivyo huyu coach mimi naona ataleta mabadiliko, lakini mechi za kwanza apewe muda wa dhamini kulingana kwa sababu ile formation anacheza ni ile formation watu wa wale players wa Man U wamezoea kucheza, itakuwa ngumu.
Lazima apewe muda. Naam.
Kwa hivyo
Tutaiangazia hiyo formation si kitambo. Daniel, hivi unakubaliana na ama maoni yako ni yapi? Unafikiria Ruben Amorim ataweza kuibadilisha Manchester United na ni kivipi?
Ndio ataweza kubadilisha kwa maana huyu ni kocha mchanga, miaka 39.
Aha, na miaka naam, naam,
9 kijana huyo
Ha?
naam.
Anacheza na watu wako na miaka 50 kupanda, na yeye ako na miaka 39.
50.
Aha.
Na ukiangalia, kama umeangalia mechi zake
Naam.
ni kuna ile ambayo yeye ukikosa kucheza vile ambavyo unafaa kucheza, hana budi ila ni kukuondoa.
Mhm. Naam. Aha.
Na hiyo sasa ndio ambacho watu wanakitaka, kwamba haubembelezwi ati ucheze.
Naam.
Ucheze.
Naam, unacheza kwa kujitolea kutoka moyoni.
Cheza kwa maana mashabiki wako pale, hawajakuja kutupa pesa.
Naam. Aha.
Wanataka mpira mzuri.
Unajua mashabiki ukikosa kucheza huwa wanaleta shida sana.
Naam. Sana sana.
Wanasema kochari tena huyu ametumeletewa huyu nini, anafanya nini?
Kocha huyu nani umetuletea hapa? Anafanya
Naam, naam, naam,
Eh?
nini hapa?
naam.
Au ni nani sasa anachezesha hapa?
Naam, naam.
Kwa maana sasa, lakini sasa kwa kulingana na vile ambavyo mimi niliona, na kwa maana ameweza kuwa na mikutano kadhaa, ataweza, lakini kwa sasa angalau tunajua hata kama itachukua muda ndiposa aweze sasa kufikia ile lengo, lakini tutasema kwamba atajikaza, kwa maana kuja sasa kubadilisha wachezaji
Mhm. Naam. Mhm. Aha. Naam. Naam. Naam.
Acheze, itachukua muda.
itachukua muda, lakini atajikaza.
Aha.
Itajikaza.
Naam, mtazamaji nikukumbushe kwamba hii ni Sports Tikitaka show ambayo inakujia kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Jumatano huwa tunaangazia mambo ya spoti ambayo yameweza kufanyika katika weekend iliyopita, na pia tunaangazia mambo ama matukio ambayo yameweza kujitokeza katika spoti. Weekend huwa tunakuletea, huwa tuna mchanganyiko wa mziki na bado spoti na mambo ibuka ama ukipenda trending stories kila siku kuanzia saa 4 hadi mwendo wa saa 6. Sijui Bwana Daniel kama kuna kabla hujaingia, naomba kwanza uweze kuangalia kama kuna comments ambao zimeweza kuingia ili tuweze kutazama nini mtazamaji wetu wanasema. Kumbuka pale Facebook, tuko Facebook Live katika Facebook ya Nicholas Biwot na pia TikTok Josh Productions. Na tuko katika TV ya Uzuri TV, tuko pale Uzuri Institute Thika. Naam, sijui kama uko tayari Bwana Daniel.
Ndio.
Aha.
Unaona pale kuna mwanadada Tulikuanga na yeye tukipitia Sports Tikitaka wiki iliyopita kutoka Machakos.
Aha.
Yako
Anasema yuko ndani, shabiki wa Chelsea.
Aha.
Amesema Chelsea tuna malo hiyo kikombe haraka haraka.
Naam. Aha.
Namuona pale mwanadada mwingine anajiita Emma Gitau.
Naam. Aha.
Anasema mimi shabiki mkuu wa spoti lakini sijui mimi ni wa timu gani. Anasema yeye ni wa timu ambayo inashinda ama ile inaongoza, hiyo ndo timu yake.
Inashinda timu yake hiyo kweli.
Naam, naam.
Anasema ako locked ndani.
Asante.
Naona baba yangu pale.
Aha.
Anasema yuko ndani kwa pande za Kajiado.
Naam, labda unaweza kumtambua kwa majina lake ama
Yeah.
Anaitwa Michael Munguti.
kabisa. Asante sana kwa kutazama.
Baba nakuheshimu sana.
Anasema anafuatilia kwa pande za Kajiado.
Naam, naam. Tunashukuru sana. Tutatembea Kajiado siku moja tuchinjie nyama na supu.
Nashukuru sana. Tutatembea tupige nini huko.
Ndio.
Supu kabisa lazima.
Alafu kuna yale maziwa nasikia yanachanganywa na damu, sijui yanaitwaje.
Damu sasa watatupia sasa.
Lazima tutatembea huko siku moja.
Damu ya simba hiyo.
Naam.
Tunawakaribisha wote Krismasi mje Kajiado kule turarue nyama vizuri na ugali.
Asante, asante.
Asante sana.
Bado sijaona watu wengine bado wametuma, lakini watarejea rejea.
Aha, naam, naam, naam. Tutazidi kuwatambua kadri muda unavyoendelea. Nilipokuwa nikitazama mahojiano ya Amorim hivi jana, Amorim aliweza kusema kwamba Manchester United inahitaji kuweza kuwasaini wachezaji ambao wako na high intensity players kulingana na vile yeye alisema.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hivi ni kumaanisha kwamba Manchester United hatuna high intensity players, Bwana Joshua?
Hiyo kocha alikuwa anaongea na mafumbo na fumbo lake, wacha nilifungue.
Ehe, naam.
Alikuwa anajaribu kusema kuna a lot of ni like dust, like a lot of ni uchafu mingi katika Manchester United ambao unataka kuondolewa.
Naam. Naam.
Au kwa sababu tukiangalia kuna wachezaji hapo mbio yao hakuna. Kazi yao ni majeraha majeraha.
Aha.
Kwa hivyo alikuwa anajaribu kusema kuna watu tunafaa tutoe.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo hata tukiangalia ile inaitwa playing style yake, anataka wale wachezaji ambao wako na ile kazi. Kwa hivyo mimi naona akifika hivi, kwa sababu ameweza kufika, mimi naona kuna wachezaji wengi sitawataja wataweza kuondoka katika timu ya Manchester United.
Aha. Aha. Naam, unaweza wataja, hamna tatizo.
Tukianza tu, kuna mtu anaitwa Luke Shaw. Shaw amekuwa prone to injury sana.
Aha. Naam.
Shaw huyo anaondoka.
Aha.
Pia kuna uwezekano wa Marcus Rashford. Marcus Rashford amekuwa like ni kama anataka abembelezwe acheze.
Aha.
Rashford ataweza kuondolewa. Pia kuna huyu jamaa anaitwa Tyrell Malacia.
Ehe, Tyrell.
Huyu defender amekuwa ameunguza jeraha kadri ya wiki ni miezi 17.
Aha.
Na pia kuna Harry Maguire. Harry Maguire ni mchezaji mzuri lakini ile ni speed yake haiko.
Naam. Yale aha, haiko.
Pia ndio tutakuwa tukiona mtu kama Eriksen. Eriksen amefanya kazi mzuri lakini time yake kuondoka Manchester United kwa sababu kocha anataka watu ambao wako na mbio. Hao ni baadhi ya wachezaji mimi kulingana na mimi na uchambuzi wangu naona akianza kazi ataweza kuondoka ya timu ya Manchester United.
Aha. Hawa ni baadhi ya wachezaji wataondoka. Naam. Manchester United wanasema kwamba ama usema Amorim alisema kwamba wanahitaji kusaini wachezaji wenye wako na high intensity. Na kwa njia nyingine anamaanisha kwamba Manchester United hatuna wachezaji wenye wako na high intensity. Hiyo unakubaliana na hilo, Daniel?
Mimi nakubaliana naye vizuri.
Naam.
Alikuwa kwamba yeye kuja kocha, akuwa kocha sasa alisemanga anataka kuwa wa Manchester United.
Naam.
Kwa maana aliweza klabu nyingi ziliweza kumuita aje akuwe kochari, lakini akaweza kutana ni klabu kubwa Barcelona.
Naam.
Salama.
Naam.
Kuna wakati pia Man City waliweza kumuita, Liverpool akamuita akakataa wito.
Pia Liverpool alikuwa anataka
Naam.
Lakini wakati wa Manchester ilikuja aliweza kubali.
Naam.
Kwa maana wakati Mourinho alikuwa kochari, Amorim alikuwa
Naam.
alikuwa.
na anajua vizuri vile Manchester inafaa kuwa.
Aha. Naam.
Anataka ile Manchester ile kiwango Alex Ferguson alikuwa anachezesha.
Aha, aha.
Na ndio maana kuna wachezaji wengine ndio wamenunuliwa, lakini sijui tunaweza sema jina gani.
Naam. Aha. Aha, wanazembea zembea.
Kuna kitu ambacho wako na ulegevu mwingi. Na sasa hiyo ndo anataka kuondoa, hiyo ndo anaita uchafu.
Uchafu sasa.
Ha?
Aha.
Anataka kuja sasa ndio mpira akiugusa hivi, akiuwekelea hivi kwa uwanja,
Anyooshe. Naam, naam, naam. Naam.
Inasoma kusoma.
mashabiki wote wako juu ya hewa.
Ah, Bwana Joshua anafurahishwa sana jambo hilo.
Yeah?
No, lazima nijua.
Wewe ni mshabiki wa Manchester United, eh?
Unajua ukiangalia wachezaji kama Antony.
Naam. Aha.
Antony alikuja aka mechi za kwanza kwanza akang'aa akang'aa, tukiingia mwaka uliofuata
Naam. Mhm. Naam. Naam. Hayupo.
Hayupo.
tukamsahau.
Sawa sawa.
Akakalishwa, Garnacho akachukua nafasi yake.
Naam.
Kwa maana kama uchezi vizuri kaa nje, huyu
Ehe.
Kaa nje.
aingie.
Hata unaona nafasi ya Marcus Rashford, Amad ameweza kureplace vizuri sana.
Naam.
Kwa sababu like kwa hiyo Marcus Rashford Mi naona solution ni kutoka Manchester United kwa sababu venye tukiangalia Amad, ile mpira anacheza ni ile mpira sisi kama mashabiki tunaifurahia.
Naam, naam, naam.
Zile assist anapeana sisi mashabiki tunasikia utamu ndani ya roho.
Na pia kuna ule ile uhusiano baina ya Sporting na Manchester.
Manchester United.
Wachezaji kama Bruno Fernandes. Haya, tuko na Manuel Ugarte pia alikuwa wa Manchester.
Alitoka
Pia kuna Luis Nani ile.
Alikuwa Sporting. Na pia kuna wale wa Portugal, akina Diogo Dalot pia wamekuwa wakicheza huko.
Portugal.
Pia kuna Luis Nani.
Ndio wanafahamu.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pia alikuwa ametoka
Kwa hivyo pia yeye anataka pia kuinua ile jina. Asiharibu ile uhusiano ambao upo. Anataka kuujenga vizuri na ajenge Manchester vizuri.
Bila shaka, bila shaka. Baada ya Erik ten Hag kuweza kuondoka pale Manchester United, Ruud van Nistelrooy aliweza kuchukua usukani kama interim boss ama mshikilizi, na kwa mechi hii aliweza kushinda 3 na kwenda sare 1.
Ndio.
Na Ruben alipoingia, mtu wa kwanza ambaye aliweza kuondoka ni Ruud van Nistelrooy. Hivi unahisi kwamba alifanya jambo la busara kuweza kuondoka ama angekaa baki tuweze kufanya kazi na Ruben, Joshua Mwangangi?
Tukiangalia vile Ruben venye uchezaji wake na huko kocha mwingine, vitu mbili tofauti. Like Ruben, kuna wale watu walikuwa wanafanya kazi nao. Sasa hao ndio anataka, mimi nataka huyu na huyu kwa sababu nikimwambia tufanye hivi tunafanya. Kwa hivyo club yeye aliambia club mimi nataka hivi. Club imwambia sasa sisi ni nani? Kwa hivyo ni huyu kocha mshikiliza Manchester United pia tunampongeza, aliweza kufanya kazi nzuri. Lakini wakati Manchester United to be great again. Ndio.
Daniel, unakubaliana kwamba ni alifanya jambo zuri ama angebaki tu afanye kazi na Ruben?
Kwa malengo yake yeye ndio mwamuzi, na ndio maana alisema wakati alisema amefurahia kwa Manchester kwa sababu amempa huru kwa kufanya kazi na yule ambaye anataka. Na akasema wakati ambapo alipoanza ile kazi ya kuwa kochari, ile staff ndio ako nayo mpaka saa hii. Na ndio alisema kila wakati atakapoondoka atakuwa anabeba hiyo staff yake, inamfuata pale nyuma. Kwa maana wakati alipoanzia mpaka wakati alipoenda kubeba vikombe na Sporting, amekuwa na hiyo staff. Na sasa yeye hataki kwamba kwa sababu Ruud van Nistelrooy ako na ule mchezo wake ambao anachezesha na Ruben Amorim ako na ule wake. Na hizo ni vitu mbili tofauti. Ndiposa sasa akaamua wacha yeye afanye na wale ambao anajuana na wao. Kwa maana Ruud ako na ule upya. Sasa yeye kuna vile ambavyo utakuwa na mchanganyiko. Sasa anataka ile kitu yake anakuja nayo, hiyo ndo anaweka. Usikute huku kuna hivi, huku kuna kwingine. Sasa anataka kuwa na kitu ambayo ni safi moja inaenda kuenda.
Naam. Basi naona muda wetu haupo nasi na tunashukuru sana mtazamaji wa kuweza kusimama nasi hadi tangu tulipoanzia hadi sasa tunaenda kutamatisha. Tunashukuru sana watu wa Facebook Live ama mafans wetu wa Facebook Live pale kwenye page ya Nicholas Biwot na pia kwenye TikTok Live kwenye page ama account ya Joshua Josh Productions. Tunasema ni asante sana. Naomba muweze kumpa mtazamaji labda baada ya hili wanaweza kupata wapi Joshua?
Kila mahali Facebook ni Josh Production, TikTok ni Josh Production, X @JoshProduction, na pia mtandao wangu wa YouTube ni pale Josh Production. Kama unataka kutengeneza poster kama hii, unaingia hapo Josh Production, na vile nasema my prices are affordable.
Naam.
Price yangu iko kubwa. Hivi kama unataka kutengeneza poster kwa hiyo video, kufanyiwa anything to do with production, ingia pale Facebook tuweze kuwasiliana.
Aha, Daniel.
Mimi utanipata Facebook, Daniel Michael, ama pia kwa NK Events. All social media zote ni Daniel Michael official names.
Naam.
Lakini zingine utakuta kama Ustadh Makofia. Jenerali Ustadh Makofia.
Naam.
Lakini zile zingine utanikuta ni NK Events ama Daniel Michael.
Naam. Aha. Basi nami utaweza kunifuatilizia kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook ni Nicholas Biwot, Nicholas alafu BI space WOT. TikTok Nick Biwot, enda pale follow na nitakufollow back. YouTube nina channel ya Nick B Show, enda pale subscribe, kuna content kibao sana tunaweka pale. Pia ni vyema niweze kuwatambua ambao wamekuwa nyuma ya kamera. Tunaye Mika Kubai, tunashukuru sana ambaye amekuwa kwenye kamera. Pia tunaye Jesse ambaye amekuwa kwenye Facebook Live. Na pia tunaye Salome Kimani ambaye amekuwa akitushikilizia ama akitupeleka pale live TikTok. Pia wao unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunashukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutazama. Tumeweza kufikia tamati hadi siku ya Jumamosi ndani ya Sports Tikitaka Extra. Tumekuwa wako Nicholas Biwot, kuwa na utazamaji mwema wa vipindi vyetu na pia kuwa na siku njema.